Kabla sijaenda koti leo Bwana majeshi akaniambia nenda, nitakuwa na wewe. Hilo ndio neno ambalo Bwana ameniambia basi. Na nilipoendelea kumuuliza uliza, ameendelea kusema neno hilo, nenda mwanangu, nitakuwa pamoja na wewe, nimekuteua, siwezi nikakuacha pekee. Kwanza pia ninashukuru kwa maombi yenu wandugu wapendwa. La tres, maana nimefurahi sana kuona gisi watu wanajali na huduma hii. Sema sina kitu cha kuwapa, ninajua Mungu mwenyewe atawalipa kupitia neno lake na kupitia pia shauku ambayo anaendelea kuweka ndani yenu ili kuendelea kufuatilia huduma hii na kusapoti huduma hii. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. O Mungu wa mbinguni, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ona muda na saa kama na hii ninafika mbele ya wajakazi na watumishi wako Mungu uliyeniita katika huduma hii, uliyenipaka mafuta odremaka sandramatai, isipokuwa kwa muonekano wa kimwili yalionekana ni mafuta ya kibinadamu, lakini Mungu ulikuwa ndani ya mafuta yale. Okase, nawe Bwana ukaniongezea mafuta ili nipate kuwahubiria watu wako. Leo nimekuja mbele ya watu wako upate kuwaongezea mafuta ya kusikia, upate kuwaongezea mafuta ya uinetra, upate kuwaongezea mafuta ya kuelewa, upate kuwaongezea mafuta ya kueleweka mobrekatesendrebatas. Katika fikra zao kusiwe mapambano ya kutokuelewa moprebai, bali kuwe urahisi wa kuelewa mokasendremanae. Ninaondoa pepo za anga za bahari, pepo zinaofunga fikra katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaondoa uvivu wa kusikiliza neno lako mokadres madrai, usingizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa usingizi, uvivu, mchoko watoka kwa Ibilisi na sio wewe, e Bwana. Mebrata senderka, wakati neno lako motesi, ni mapenzi yako mwanadamu afurahie neno lako Bwana. Naweka furaha ndani ya kila mmoja ambaye yuko tayari, ambaye Bwana amechukua nafasi hii ya kufika mbele zako katika siku ya leo, apate kujua ni kipi utakachokiongea kupitia mdomo wa mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini na kukusifu Yesu. Amina. Tremeka. Haleluya. SMS. Mebris lotre katime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji katika Kristo, inarudi ni mimi hapa tena mwalimu wenu Mtume Meshak. Ninawaletea neno fupi tu. Kwanza kwa taarifu, kabla sijaanza neno hili, nataka niwataarifu ya kwamba nimeshinda jaribu ambalo nimekuwa nimeandaliwa na Ibilisi ukadra medrai, na nitaendelea kushinda. Na hii itakuwa ni taarifa kwa wachawi wote ambao wanajiandaa, ambao huwa wanafika hapa usiku, ambao huwa wanakuja kuchezea hapa, wanadhani ya kwamba watacheza, kumbe wanapigwa. Nitakachosema ni ya kwamba muwe angalisho. Mungu ninayetumika naye sio Mungu wa kuachiachia. Kuna siku hasara itakuwa kwenu. Ungameni dhambi zenu, njooni kwenye mlima wa ukweli, njooni mutubu dhambi zenu, muda ukingalieko kwa wewe ambaye unaona watumishi wa Mungu wanahubiri. Lakini elewa tena ya kwamba muda haupo tena. Yesu Kristo yuko malangoni. Na ukifa leo ndugu yangu na uchawi wako, ukifa leo mpesa terefa maukatri na chuki yako moyoni, ukifa leo utaelekea wapi kama sio jehanamu? Ninakuita ndugu mpendwa, hatuchukii wachawi, bali tunachukia uchawi wao. Mokase bretalas, tunachukia uchawi wao, yani kusema ya kwamba hatuchukii wale watu. Mtu hatuwezi tukamchukia, ila tunaweza tukachukia tabia za mtu. Kama Mungu pia vile vile hatuchukii sisi wanadamu mokarai, hachukii wanadamu wenye dhambi, anachukia dhambi zao. Wakati dhambi inakutawala huwa inaonekana ya kwamba Mungu anakuchukia pia, lakini Mungu hachukii mwanadamu. Ni mapenzi ya Mungu kila mwanadamu afikie toba. Neno la Bwana linasema ni mapenzi ya Bwana sio hata mmoja aangamie, bali kila mmoja afikie toba. Na nyinyi ambao munaendelea kujaribia huduma hii, Ni mapenzi ya Bwana mufikie toba kupitia huduma hii na kupitia huduma za wengine watumishi wa Mungu ambao wako katika Kristo. Ila ninawaonya vile vile, kuweni makini sana na trepa. Ninajua baadhi yenu muna watoto, muna familia, msije mkapoteza uhai wenu mukadrisanira kwa sababu ya nini? Ni faida gani otresa? Ukingali maskini, ukingali unahangaika, ukingali una manunguniko, ingelikuwa ya kwamba kuwa mchawi inamaanisha ya kwamba hutahangaika tena, hautanungunika tena, ingelikuwa ni vizuri sana. Watu wengi wangekuwa na masababu ya kuwa wachawi, lakini mchawi ni mtu ambaye hana sababu lolote. Mchawi ni mtu ambaye ana chuki tu basi. Ninaonea huruma watu ambao wamewekwa kwenye uchawi bila ya kujua, watu ambao wamegandamizwa uchawi kwenye utoto wao. Ninaonea watu kama hao huruma. Kama wewe ni mtu kama huyo, njoo kwenye Mlima Ukweli nipate kufanyia maombezi, ning'oe hizo majini ambazo zinakusumbua na kufuatilia. Mungu aliye hapa hana mpiganizi yoyote ule, iwe ni pepo, iwe ni jini, iwe ni mikuli, yote Bwana majeshi anang'oa. Oh God pass lala. Lakini tena vile vile ningetaka niwataarifu au nituseme niwajulishe kuhusu somo hili. Kama somo hili nimelipataje? Kiukweli somo hili nimekuwa nimeliandaa zamani sana, lakini sikupataga na muda wa kulifundisha. Somo hili ilikuwa liko ndani ya somo ambalo linaitwa maombi yenye kibali, lakini kupitia tena matatizo ya kamera na sauti, mahali ambapo nilifundisha kuhusu Paulo na Sila sikupataga yani kamera imezimika na nilikuwa bado sijamaliza somo. Kwa hiyo somo hili lilikuwa ni fupi sana, lakini nitaweka pia somo lingine ambalo litakuwa ndefu zaidi kuhusu maombi yenye kibali na kwa nini watu wengi maombi yao hayakubaliki. Inaweza kuwa ni hii somo kadiri na gisi Bwana majeshi ataongoza, lakini kichwa cha somo hiki ambacho Bwana ameleta ni Paulo na Sila ole prate atakatai. Kuna kitu kikubwa sana ambacho tunajifunza kupitia story, habari ya Paulo na Sila. Paulo na Sila utajua au tuseme utasoma story yao kwenye kitabu cha Matendo wa Mitume ile sura 16. Ninaweza nikataka uanzie ile mstari wake wa kwanza alafu shuka ujue ni kwa nini kwanza walifungwa na wametokaje katika ile prison ambao walikuwa wamefungwa hemo. Sababu kuu au sababu kubwa sana ambayo imetuma Paulo na Sila wafungwe ilikuwa ni kwa sababu Paulo ameng'oa pepo kutoka kwa binti ambaye alikuwa anafaidisha tajiri fulani. Sasa binti huyo alikuwa ana jini, alikuwa na jini ya utambuzi, yani alikuwa fortune teller. Maana fortune teller, yani kwa mfano tunaenda kwa mfumo, alafu huyo mfumo anakuambia kwamba oh, una tatizo hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Yale ni majini ambayo yanatumika pale. Kwa nini majini nayo yana mamlaka ya kujua maisha ya mtu? Ni kwa sababu nazo ni roho. Roho zina uwezo wa kuona maisha ya mtu kupitia darubini zao za kiroho, lakini Mungu ndiye anaweza akaona maisha ya mtu na hata mtu ataishia wapi. Ingelikuwa ya kwamba Ibilisi anajua mtu ataishia wapi, hangelikuwa anajisumbua na kujaribia watu. Reason why anajisumbua na kujaribia watu ni kwa sababu hajui ya kwamba maisha yako yataishia wapi. Ndio maana Ibilisi anaweza kuwa na mtu na anampa vyeo kwenye falme za giza, anampenda huyo mtu sana, lakini upendo wa Ibilisi sio upendo wa uhakika, ni upendo tu, yani ni upendo wa kiunafiki. Lengo yake yeye sio ya kwamba eti anakupenda, lengo yake yeye anakutenganisha na Mungu. Huyo ndio upendo wa Ibilisi. Tabia zako inaweza kuwa zinakutenganisha tu na Mungu. Kunaweza kuwa marafiki ambao wanakupenda sana, lakini ukichunguza maisha yako hauna tabia nzuri za kupendwa nazo. Wewe ni mnafiki, wewe ni mtu wa maneno maneno, wewe ni muongo, unadanganya sana, wewe ni mzinzi, unazini oprehandraka. Lakini watu wanaendelea kukupenda na kuonyesha upendo. Sasa kwa sababu watu wanaendelea kukuonyesha upendo na kuonyesha sura nzuri, Ndani yako wewe unadhani ya kwamba huko vizuri. Nataka nikwambia kwamba huko vizuri. Ni ibilisi ndani ya watu hao ambao wanatuma ya kwamba unajisi ya kwamba oh, uko sawa. Ni ibilisi ndiye ambaye anatuma unajisi hivyo. Sasa ushauri wangu kwako ndugu yangu, amri kuu kwako ndugu yangu, acha, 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 acha. Yani sirika sana. Watu wengi wanashindwa kuelewa hiki kitu. Unapotaka kupendwa na Mungu, taka pia kusifiwa katika mambo mema basi. Yani unaposifiwa kwenye jambo lolote libaya, chukia. Ya, chukia. Watu wanapokusifia hasira yako, chukia hasira yako sana. Watu wanaposifia mdomo wako, chukia sana mdomo wako. Watu wanaposifia unajua sana kucheza, huyo ni ubatili, chukia. Watu wanaposifia unajua sana kupiga ngoma, chukia. Sisemi ya kwamba uchukie kwenye kwa sababu tunaweza tukapiga ngoma pia kwenye nyimbo za kiroho, tunaweza tukacheza pia kwenye nyimbo za kiroho. Kwa nini nasema uchukie? Ni kwa sababu wakati sifa zinazidi, mwanadamu pia kiburi huwa anajenga kiburi. Lakini wakati unachukia sifa, au tuseme kwenye Kiswahili kingine, wakati unachukulia kila sifa kama sio sifa, yani sifa sio sifa, sifa ni kama neno la kawaida tu, unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kupendwa na Mungu. Unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya Mungu kukupa hata vipawa vingi sana, na kwa sababu anajua kupitia vipawa hivi hautajenga kiburi, hautainua kichwa chako. Oh, pete te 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 te. Oh, tendara malase tai. Mungu atakupa vingi sana upate kuvitumia tu. Kwa nini? Ameona yeye yuko ndani yako. Kuna tabia ambazo zinatambulisha Mungu. Kuna kuongea ambao inatambulisha Mungu. Kuna kuomba ambayo inamtambulisha Mungu. Oh, Yesu Kristo alikuwa anaomba muda mrefu sana. Wasiwadanganye ya kwamba Yesu hapendi tuombe muda mrefu. Upumbavu mtupu. Yesu anataka tuombe muda mrefu, kwa sababu tunapoomba muda mrefu tunajenga connection nzuri na yeye. Na tunajiweka karibu sana na Bwana wa majeshi. Taka sana kuwa karibu na Bwana wa majeshi, na hauwezi kuwa karibu na Bwana majeshi bila maombi. Na somo letu la leo linalenga sana maombi. Kuna tabia ambazo zinakutambulisha kwa Kristo na waumini wengine. Petro, oh, muonekano, oh, kutembea kwako, kuongea kwako Petro, hata kusema kwako wewe inaonyesha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Alikuwa ni mtu ambaye ameanza kuvuta zile tabia za Kristo. Unazivutaje? Kuwa karibu na neno lake ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye pia ni maandiko yake matakatifu, ambaye pia ni waumini wake ambao wanashiriki katika kweli, ambao pia ni waombaji, wahubiri ambao katika kweli ya Mungu. Kuwa karibu na watu kama hao mopetetetetete inakuweka wote saa imara katika uungu wa Kristo wa Nazareth. Oh, tena tafuta sana uungu wake, tafuta sana uungu wake, sio kwa kibinafsi, yani uungu wake uwe ndani yako. Yani wakati uko hapa, Mungu naye yuko hapo. Wakati umeongea, Mungu naye ameongea. Je, Mungu anaweza katusi? Mederas, hapana. Mungu anaweza akapigana pigana ovyo? Mokatis, hapana. Je, Mungu anaweza kakemea bila sababu? Moga danamantandaraka, hapana. Ninakataa, ninakataa. Hata roho ndani yangu pia anakataa. Mungu hawezi hakafanya jambo lolote bila sababu. Hosete. Mungu anafanya kila jambo kwa upendo. Mungu anafanya kila jambo kwa kumvuta mtu katika ufalme wake. Mosese. Nawe pia sasa tabia zako je, zinamvuta nani katika uungu wa Yesu Kristo? Kusema kwako inamvuta nani katika uungu wa Yesu Kristo? Mnatresa. Na ninawezaje kuwa na misemwa ambayo ni ya kiroho? Kwa kuwa ulimi utafikisha watu wengi sana jehanamu. Ulimi tu, ulimi, ulimi, ulimi. Mawazo, tabia, nini ndiyo, lakini ambaye anatambulisha hayo yote ni ulimi. Unaweza kuwa na mawazo mabaya, lakini unaposema mawazo hayo umechafua sasa vibaya zaidi, kwa sababu unapotamka kupitia ulimi wako umejichafua mwenyewe kwanza kindani, alafu pia umechafua na watu pia. Oh, katapatana sana ndani. Unaweza ukatukana mtu ndani ya moyo wako, hapo umejichafua mwenyewe. Lakini unapotukana mtu na kupitia ulimi wako, hapo umejichafua wewe Pia umemchafua na yeye. Kwa nini? Maneno yako itamuumiza. Na wakati mtu ananungunika, yeye naye akikutukana moyoni, au yeye naye akitumia ulimi wake, hapo tumejenga spectrum nyingine kubwa zaidi. Sasa spectrum hii ni cycle ambayo haina mwanzo, haina mwisho. Na ndio maana kwa nini tunaendelea kuona maovu? Kwa nini tunaendelea kuona watu wanafariki? Kwa nini tunaendelea kuona wachawi wanaongezeka? Ni kwa sababu ya hii spectrum iko in play. Spectrum hii ni maambukizo. Ni rahisi sana kuambukiza mabaya kuliko kuambukiza mazuri. Kwa nini? Viungo vya kuambukiza mabaya ni osepem. Weka ulimi wangu mwepesi, o Yesu Kristo. Viungo vya kuambukiza mabaya ni viungo budogo budogo, ulimi, mikono, miguu. Lakini viungo vya kuita mazuri ni vinachukua muda, saa, dakika, mokatese. Ndio maana ni rahisi sana kuwa jambazi, lakini ni vigumu sana kuwa bilionea. Oh, kase, kweli ni rahisi sana kuwa jambazi. Oh, latris, ni rahisi sana kuwa mbakaji, ni rahisi sana kuwa mlevi, ni rahisi sana kuwa mzinzi, ni rahisi sana. Lakini kuwa Mkristo ambaye iko katika kweli ya Mungu ni vigumu sana. Mopetetetete. Na huwezi kuwa Mkristo na wakati haujui kuomba kama gisi Paulo na Sila walivyoomba. Mola lise. Tukisoma Matendo 16 mstari wake wa 25 inasema ya kwamba ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hapo basi kuna neno nzito ndani ya andiko hili. Wakati Paulo na Sila walikuwa wanafungwa, walikuwa wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Haleluya. Ninataka neno hilo liingie kwanza ndani yako, utafakari mwenyewe inaweza ikamaanisha nini? Kwa nini mtume wa Bwana amesema hivyo ya kwamba kuna jambo kubwa sana sana katika andiko hili ya Matendo 16:25. Usiku wa manane, usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Oh, trepai. Bwana majeshi, ninakushukuru kwa nguvu zako, oh, kwa bidii ulivyonipa la kulitoa neno lako. Bwana, sio mimi bali ni wewe ndani yangu. Na msikilizaji mpendwa katika Kristo, oh, kasese bandraka, fungua mawazo yake, fungua moyo wake apate kulipokea neno lako bila wasiwasi yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Ni andiko nzito sana. Olase, kuna mambo magumu sana. Ukielewa kitu hiki, basi umeelewa siri ya maombi. Paulo na Sila walikuwa wakimsifu Mungu, yani wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu. Kwa nini ninashikilia sana hapo wakimsifu? Ni kwa sababu walikuwa wakimsifu Mungu na wakati wanafungwa gerezani. Kufungwa gerezani ni mifano mengi sana ya kufungwa gerezani. Unaweza kuwa unafungwa gerezani, oh, unapigwa na maskini sana, umepigwa na njaa. Hiyo ni gereza, ni gereza ya tumbo yako. Unaweza ukawa unapigwa na mawazo na manunguniko, labda mchumba wako amekuacha, labda mumeo amekuacha, labda mkeo amekuacha. Unaweza ukapigwa na hivyo vita vya kifikra, unaingia katika gereza hapo. Lakini je, katika vita hivi vya fikra unamsifu Mungu? Oh, kadre matandra. Haleluya. Unaweza ukawa unapitia jaribu kubwa sana, unaweza ukawa unapitia hatua wengi sana wanakuangalia kama wewe haufai, wewe ni udongo mtupu. Unaweza ukapitia vingi sana kama hivyo, lakini je, wakati unavipitia hivyo unamsifu Mungu? Unamuomba? Kwa sababu mtu ambaye anamsifu Mungu haendi kwa Mungu na manunguniko. Hawezi ukaenda kwa Mungu, Mungu ninakutukuza, una manunguniko. Tunamsifu Mungu kwa kulia ni kwa sababu hatuna kitu cha kumpa. Yaani ni manunguniko ya upendo. Kuna manunguniko ya upendo, alafu kuna manunguniko ya manunguniko.
Unaweza ukaenda kwa Bwana unanungunika, mwanangu amefariki, oh Yesu Kristo, nitafanyaje? Nipe mtoto mwingine. Lakini wakati huko katika manunguniko ya kusubiria, tunapashwa pia tuelewe kitu kikubwa sana. Ni imani kubwa ambayo imetumika hapa na Paulo na Sila. Hauwezi ukamsifu Mungu na wakati haujui ya kwamba Mungu atarudi. Unapashwa uwe na uhakika ya kwamba Mungu anarudi kukuokoa katika janga lolote lile ambalo unapitia. Kama unapitia majanga ya kuchukiwa na majirani na kuchukiwa hata na mchungaji wako au na waumini wengine, kama unapitia janga hilo, uliendelea kusifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaamini ya kwamba Mungu anakuja na kukunyakua kupitia janga hilo. Sio Mungu, sio hapo, siongelee kuhusu Mungu kunyakua kanisa lake. Naongelea kuhusu kukunyakua katika jaribu hilo. Kwa sababu hata Bwana majeshi mwenyewe amesema kwamba, najua ni kitabu cha Wakorinto kama sikosei, Wakorinto sura ya 10, kama sikosei, ila nitaweka andiko hapa mupate kulisoma vizuri. Ila Bwana ni mwaminifu, yaani hata ruhusu ujaribiwe bila yeye kuweka njia. Sasa kwenye njia hiyo, ulatrice madra, njia hiyo huwa ni yeye basi. Yaani kila jaribu ina njia ya kutokea. Tuseme kwa mfano, Biblia inaandika katika Mezali 15 ya kwamba jibu ya upole upunguza hasira. Sijui kama hiyo ndio Kiswahili halali, ninasema kupitia Kiingereza. Jibu ya upole upunguza hasira. Yaani wakati mtu anakukujia kwa hasira, unapomjibu kwa upole, una yale mamlaka ya kumpunguza. Hiyo ni njia. Lakini je, mara nyingi unachukua njia hiyo? Tutakuta hapana. 90% na hawachukui njia hiyo ya upole. Wanapofokewa, nao wanafoka. Wanapotukanwa, nao wanatukanwa. Ni kwa sababu njia hiyo ya upole ni njia ndogo. Njia ya kiroho ni njia ndogo sana. Sasa njia ya kiroho inatumika na imani. Unapaswa uamini ya kwamba kuna mtu ambaye anakuangalia kwa muda huyo ambao utajibu. Kuna mtu ambaye anakuangalia kwa muda huyo ambao utatenda. Mtu amekupiga kofi huku, je, njia utachukua ni ya kawaida au unamrudishia kofi nyingine, au utachukua njia ambayo inajificha, njia ya kiroho, unajinyenyekeza na unamwombea msamaha? Huyo ndio Kristo halali, ni kuelewa njia za kiroho. Paulo na Sila hapa wanaelewa, wana uhakika ya kwamba isipokuwa wamefungwa, wana agano na Mungu. Mokai opetedererai. Kabla sijaenda koti leo Bwana majeshi akaniambia nenda, nitakuwa na wewe. Hilo ndio neno ambalo Bwana ameniambia basi. Na nilipoendelea kumuuliza uliza, ameendelea kusema neno hilo, nenda mwanangu, nitakuwa pamoja na wewe, nimekuteua, siwezi nikakuacha pekee. Kwanza pia ninashukuru kwa maombi yenu ndugu wapendwa. Latres, maana nimefurahi sana kuona gisi watu wanajali na huduma hii. Sema sina kitu cha kuwapa, ninajua Mungu mwenyewe atawalipa kupitia neno lake na kupitia pia shauku ambayo anaendelea kuweka ndani yenu ili kuendelea kufuatilia huduma hii na kusapoti huduma hii. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Hapa Paulo na Sila wana uhakika. Je, una uhakika wakati uko ndani ya jaribu kuna mtu ambaye yuko pale anakuangalia na anangojea tu uchukue ile njia ambayo iko sahihi ili apate kunyakua kutoka jaribu hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anaweza kusema, oh, mimi mbona wamenifokea, isipokuwa ninajibu kwa upole wanaendelea kunifokea. Aha. Ukingali kwenye njia, kila njia ina urefu wake. Kuna watu ndani ya njia watatembea masaa, kuna watu watatembea mawiki, lakini kingali njia hiyo hiyo ambayo iko sahihi. Sasa kuna watu ndani ya njia ya jaribu watatembea dakika moja basi, Mungu alikuwa anaandaa baada ya saa atawatoa kwenye hiyo jaribu, lakini hiyo baada ya dakika moja, oh, wakaama wakachukua njia nyingine, wakazania kwamba njia hii ndio sahihi, kumbe wanaenda kuongezea vingine. Usiwe mtu wa kuongezea majaribu ndani ya maisha yako, uwe mtu wa kuepukana na njia mbovu. Njia ya Mungu inachukua unyenyekevu, inachukua saburi, inachukua yani bidii. Njia ya Mungu inachukua mateso. Njia ya Mungu sio njia ya ulegevu, sio njia ya kujiinua sana, ni njia ya kujishusha na ni njia ya kushuka kwenye magoti. Bwana Yesu, oh pretende katas mobrimali. Usifiwe Yesu Kristo, usifiwe oh Bwana majeshi. Paulo na Sila walikuwa wana uhakika, na inatuambia kwamba walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wakafungwa wengine, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hawa ni wafungwa wengine, si wa Kristo, lakini kwa sehemu ambayo wamekuwa wamefungwa inaweka wazi ya kwamba hawakuwa ni Wakristo, yani wafungwa wengine wa kawaida tu walikuwa wakiwasikia. Kwa nini? Kwa ni jambo la kushangaza, wewe umefungwa usiku wa manane unamtukuza Mungu. Unamtukuza Mungu nini? Unatukuza Mungu. Na ndio maana utakuta wengi wanapokuwa ndani ya jaribu, oh, wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako ambaye hakujibu, endelea, endelea. Hiyo hiyo ndio uko katika njia sahihi, usivunjike moyo. Jose Prekaz. Kama una tatizo ya mtoto, endelea kwenye maombi, achana na waganga. Kama una tatizo ya afya, endelea na maombi, achana na waganga, achana na maneno ya watu. Ni Mungu ndiye ambaye anaponya kwenye njia ya usahihi. Ibilisi anaweza kaponya, lakini ameponya ya uongo. Ndio maana watu wakisema eti ya kwamba shetani naye anaponya, wewe ni mpumbavu. Shetani hajawahi kuponya mtu. Shetani anaponya kwa unafiki, anachukua aka lakini ameacha aka. Lakini Mungu anapoponya amechukua. Shetani anapoponya utakuta mtu amepona kabisa na amekufa amepona, lakini kumbe mtoto wake magonjwa hayo shetani ameambukiza uzao wake. Watu ni wajinga sana, wanashinda kuelewa hiki. Acheni na mambo ya giza. Acheni hawa wote wafumu wa waganga wa kienyeji wote ni wachawi. Watu wakisema eti wachawi sio waganga, wote ni wachawi, yani kumaanisha wote ni watu wa giza, wote wanatumikia ibilisi. Tofauti ni moja, wanatumia majini tofauti. Basi jini za kiuchawi na jini za kiuganga kienyeji ni tofauti, lakini watu hawa huwa wanaongea, watu hawa wanajuana. Ndio maana unaweza kuta mganga wa kienyeji ameshika mchawi, oh, lakini kwenye ulimwengu wa giza wako vizuri sana. Wanaweza kuonekana labda wana mabifu kadhaa, oh, lakini wako vizuri sana. Wote wanamtumikia yule muovu ambaye ni Lucifer. Msidanganywe na uponyaji wa kiganga, uponyaji wa kishee na majini yao presepra, kujichukulia malaana bure juu ya vichwa vyenu. Msidanganywe kiasi hicho. Kweni makini sana ndugu wapendwa, na wasiwadanganye. Uchawi inamaanisha kwamba wote wana uwezo wa kuua, wote wana uwezo wa kuangamiza. Wanatumia majini tofauti tu, wako kwenye different sector za ufalme wa giza. Ni ma different sector basi. Ni kama naweza nikakwambia kuhusu hawa waimbaji wa Freemason. Nao ni wachawi. Yani nikisema neno mchawi ninaongelea kuhusu watu ambao wanamtumikia Ibilisi, kwa kuwa wote wana mioyo hiyo, mioyo moja. Hawa Freemason, waimbaji wa nini wa filamu, isipokuwa wataitwa sio wachawi, ni wa Freemason, lakini si wametoa kafara, wametoa kafara, wameandika mikataba ya kidamu. Mchawi naye anafanya nini? Mchawi naye anatoa kafara, anamwaga damu. Wote ni watu wa giza, wote ni watu wa Ibilisi. Hautamuona huyu mcheza filamu au huyu mwimbaji wa nyimbo za kidunia, hata waimbaji wengi wa nyimbo za gospel siku hizi, hautamuona eti yeye naye anaenda huyo anawanga usiku. Oh, lakini mara kwa mara yeye naye anashiriki katika mikutano yao ya ki Freemason, na anashiriki mbele za nani? Mbele za ule mwovu wao Ibilisi. Kwa hiyo uwe makini sana wakati unatafuta njia ya uponyaji, unatafuta njia ya kufunguliwa. Wewe uko rahisi sana kwenda kwa ule mwovu. Anaweza akaonekana ya kwamba ameponya wengine, lakini kuna hasara kubwa ambayo itakuwa juu ya watoto wa huyo mwingine.
Anaweza kuonekana kama ameponya wengine huyo mwovu, lakini kuna hasara kubwa juu ya huyo mtu mwenyewe ambaye ameponya. Ibilisi anaweza akakuponya, lakini kumbe amekupunguza miaka ya kuishi. Watu wanaweza kusema mtu ambaye anaweza kawa ni Mungu mwenyewe. Hapo unadanganya vizuri sana. Kuna watu ambao wamefariki lakini bado hawajafariki. Yaani wamefariki kimwili lakini wanaendelea kuishi. Mungu bado hajawaua, yaani nafsi zao zikingali zinaishi. Ibilisi lakini amewateka. Sasa watu wao watafariki mpaka siku Mungu atataka kuwachukua na watenda sasa kwenye mapumziko. Hivyo ndio gisi Bwana majeshi anatumika. Mungu wa mbinguni anabaki kuwa Mungu. Mungu wa mbinguni ni original. Ibilisi ni feki, feki kabisa. Yaani ni feki, inaweza ikaonekana ni nzuri sana, lakini haitakulast siku. Baada ya siku kadhaa inapapuka. Hivyo ndio feki ya ibilisi inatumika. Wewe naye unapoona mwanamke ambaye labda anapendeza macho yako na vyake vima makeup, vumbi vumbi kukichwa, vumbi vumbi kusura, hizo ni feki mtupu. Na vimanywele vyake kukichwa, hivyo ni feki vya ibilisi. Vinaweza vikakuvutia, lakini mwishowe hivyo ni feki, udongo mtupu. Mwanaume ambaye hufurahii mkewe mpaka anawie achubue ngozi yake, wewe ni mjinga. Kupitia wewe mkewe ataangamia. Na wanawake ambao mna wanaume ambao wanatuma muwe watu wa kidunia, muvae mavazi yasiyostahili, baada mjavaa suruali hamjapendeza, huyo sio mwanaume, huyo ni mwanaume wa kuombea mopretetetete ala datiri matasai. Siwaambia kwamba nendeni mkaacha wame zenu, lakini usiachie mumewe awe jaribu katika kumtafuta Mungu wako. Kamwe usiachie. Kama mwanadamu anaweza akaangusha imani yako, itakuwaje sasa ule ibilisi? Isipokuwa ibilisi ajifunui kwa wengi sana, lakini anapokuja na full speed unaweza kabisa ukasema Mungu, Mungu, Mungu wangu wa mbinguni, kweli unanitetea na vingi sana. Ibilisi kwa wengi haji kwa full speed, haji kwa full speed, kwa sababu wengi ibilisi hahitaji hata kuja kwa full speed. Atakuwa kishawishi tu, atamshawishi mumewe, mkewe, basi. Lakini ibilisi mwenyewe akija kwa full speed, hapo sasa ni majanga. Oh, trust me, nina experience nzuri sana. Kuna maono ambayo oh, petes sitayaongelea, lakini kiufupi eleweni ya kwamba ibilisi ana nguvu wakati anakuja kwa full speed na wakati haona full armor of God, yani haona silaha. Oh, uko katika hasara kubwa sana. Omba sana ndugu yangu, na pia wakati unaendelea kuomba usifikie hatua umepunguza maombi. Wakati unakuwa mtu wa kuomba sana, alafu unaenda siku kadhaa bila kuomba, hapo umempa ibilisi sherehe kubwa. Sekambe tena. Wakati unasoma neno sana, alafu unaenda wiki mbili bila kusoma neno, oh, tete na makalati, hapo umempa ibilisi sherehe. Ukatreselala. Hiyo ni birthday ya ibilisi. Achana na ule mwovu. Ninamaanisha ya kwamba achana na uzembe, achana na siku zako za kuzembea, achana na kusema ya kwamba nitaenda kesho sasa, oh, nitaenda wiki ijayo. Achana na hiyo ujinga. Mungu ni wa kutafuta muda ni muda, na Mungu anafanya muda ni muda. Tafuta Mungu muda ni muda, tafuta Mungu kila saa, kila dakika. Kuna maswali mengi ambayo watu wanauliza juu ya kifungo. Nitawaambia kitu kikubwa sana. Kifungo sahihi ni kifungo ambacho unajifungia mwenyewe chumbani bila kutoka nje, bila kuongea na watu, unajifungia mwenyewe kabisa. Kama ni mwanamke tayari umepikia watoto wako, tayari uko tayari ili wasikusumbue sumbue tena. Lakini je, unaweza ukafunga pia hata kama una kazi? Ndiyo, unaweza ukafunga hata kama una kazi. Reason why kifungo sahihi ni kile ambacho umejitenga ni kwa sababu jaribu ni ndogo katika kifungo cha kujitenga. Majaribu ni mengi sana kwenye kifungo cha wazi. Kwenye kifungo hicho ibilisi atakuwa na vishawishi vingi sana vya kukuteka nira. Lakini kifungo cha kujifungia chumbani, ibilisi ana kishawishi hicho kimoja, ni mawazo yako basi. Ila hapa Paulo na Sila wanatuonyesha kwamba mawazo yao isipokuwa imekuwa imetekwa nira na ibilisi, wanafungwa kabisa, na mara labda wamepigwa, hatujui, lakini tunachokifahamu ya kwamba wamewekwa humu kwenye hii prison na tajiri fulani, na matajiri wengi ambao wamepata utajiri wao kwenye njia za giza ni watu ambao wana mioyo migumu.
Mioyo ya kiibilisi, mioyo ya kishetani, mioyo ya uuaji. Ila haikusababisha eti Paulo na Sila wasiombe na kwa oh, petetetekanda kamatas. Oh, preme. Haikusababisha kwamba Paulo na Sila wasiombe na kumwabudu Mungu. Haikusababisha kwamba Paulo na Sila amtukane Mungu, kama gisi ule mke wa Ayubu ikamtuma kupitia jaribu ndogo, isipokuwa kwa wengi inaweza kuonekana ni jaribu kubwa, lakini kwa ambao unamjua Mungu, jaribu nyingi ni jaribu ndogo tu. Oh, semba kalala, na tunazipiga kupitia vitu budogo budogo. Basi ninakuhimiza ndugu yangu katika kweli hii ambayo Bwana ameleta leo, uwe kama Paulo na Sila katika jaribu yako. Nitaweka pia andiko lingine hapa, ni habari ya Yona. Tunafahamu habari ya Yona. Yona alitumwa na Mungu aende akatangaze Ninawi ya kwamba amewapa Ninawi siku 40 ya kutubu dhambi zao, na watakaposhindwa kutubu ataangamiza. Ila Biblia haisemi ya kwamba Mungu amewaambia eti watubu. Biblia inasema tu waambie siku 40 na nitawaangamiza. Oh, kadramatakasandra bai. Siku 40. Siku 40 Mungu atawaangamiza. Akamwambia Yona, nenda, nenda Ninawi ukatangaze habari yangu hiyo. Yona akakataa, akataka kukimbia Tarshishi. Tunajua habari hii. Yona ikafikia hatua Yona anataka kufa. Akatupwa baharini. Yani alikuwa na mabaharia wengine kadhaa. Baada ya Yona kutupa baharini, kuwa walipiga kura wakatambua kumbe ni yeye ndiye ambaye alikuwa anasababisha tatizo hilo kutokea ndani ya hilo boti, kama ni boti sijui, lakini baada ya kumtupa wakawa huru na wakaanza kumtukuza Mungu, akasema huyu Mungu wa Yona huyu ni Mungu wa kweli. Kuna somo kubwa sana katika habari za Yona. Lakini baada ya kutupwa, samaki mkubwa akammeza Yona. Yona kumezwa na samaki, aliomba Mungu ndani ya ile samaki. Sio eti samaki ilimtema Yona tu. Yona alimuomba Mungu. Setre mandrakase. Alimlilia Bwana Yona. Alimlilia Yesu Yona. Uniremu Bwana, uniremu. Oh, Bretsendraka. Huyo ni mwimbo ambaye Roho Mtakatifu amewahi kuniletea wakati nilikuwa napewa hizi nyimbo za maombi katika wito wangu. Ni habari nzito sana. Wakati Yona alikuwa ndani ya tumbo lile samaki, alikuwa anazingirwa na kama vilikuwa ni vimaji, kama vilikuwa ni vimafuta vya samaki, kama alikuwa hata na uwezo wa kuongea, wa kupumua. Inatuonyesha kwamba aliomba kimoyomoyo, na wakati ameomba amefungua moyo wako.
Damu, fungua moyo wake.
Fungua moyo wako kwa Yesu.
Wakati uko ndani ya jaribu, usiwe rahisi sana kuweka mawazo yako mbele.
Fungua, fungua, kubali, kubali anaweza. Kubali ashindwi, kubali.
Uwe mwepesi sana kuweka moyo wako
Wakfu kwa Bwana. Fungua moyo wako mwanadamu, fungua moyo wako. Fungua moyo wako kwa Yesu. Fungua, fungua, kubali, kubali anaweza. Kubali ashindwi, kubali. Kubali anaweza. Utakaposhindwa kukubali ya kwamba Mungu anaweza, itakuwa ni hasara kwako. Utakapokuwa unaendaenda mbele za Bwana majeshi, una wasiwasi, oi, kweli ataweza? Hasara kwako. Tuna wengi ambao wanafika hapa na tuna wengi ambao wanafunguliwa hapa, lakini kitu ambacho nikaja kugundua ni hiki: wakati ninaona mtu ambaye ana wasiwasi kidogo, au wakati Bwana majeshi ananifunulia mtu ambaye ana wasiwasi kidogo, mtu huyo mara nyingi uwe inabidi tena mimi kwanza nimuombee tena ujasiri, nimuombee tena imani, nimuombee. Usiwe mtu wa kuombeombewa na watumishi wa Mungu. Mwenyewe tayari uwe na imani yako. Mungu sio Mungu wa watumishi basi. Mungu ni Mungu wa kila mtu. Mungu ni Mungu wako, ni Mungu wangu, ni Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo, ni Mungu wa Kongomani, wa Tanzania, wa Kenya, ni Mungu wa Jerumani, ni Mungu wa Marekani, wa Kanada. Mungu ni Mungu wa Australia. Mungu ni Mungu wa watu wote. Sasa unapoweka imani yako sana kwa watumishi wa Mungu, kwa hawa, kwa hawa, kwa hawa, ni vigumu hata kwa mtumishi wa Mungu kufungua mbingu za Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu apate kutenda kazi yake. Ni vigumu sana kwa mtu ambaye asiye na moyo wa wakfu. Katika jaribu lako, fungua moyo wako. Unapokuja mbele ya mtumishi wa Mungu, fungua moyo wako. Mungu anaweza akateua mtumishi wa Mungu ambaye ana miaka 4, miaka 5, miaka 6 na atakugusa unapona. Lakini utakaposhindwa kufungua moyo wako, utakaposema labda miaka yake, labda Mungu sikiliza, Enyi wanadamu, mopretendereka. Niko mahali hapa mimi Mungu, niko ninafundisha pamoja na mtume wangu. Fungua moyo wako mwanadamu. Mbona ni vigumu kwako kunipokea? Mbona ni vigumu kwako kunielewa? Mbona unashindwa kufunga na kuomba? Mbona ni nani amekufundisha ya kwamba usifunge? Ni nani amekufundisha ya kwamba usinisifu katika jaribu yako? Kwa nini maneno ya watu imekufundisha? Mwalimu ni mimi Bwana majeshi. Acha nikufundishe. Acha nikufundishe kupitia chombo changu. Acha nikufundishe mwanangu. Fungua moyo wako. Mebrekas. Haleluya. Nakushukuru Yesu Kristo kwa sauti yako. Ninakushukuru kwa kuwa umependa mlima wako wa ukweli na umeupaka mafuta ili Bwana kutakasa mioyo ya wale ambao hawajui neno lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kukusifu Bwana Mwokozi wangu. Amen. Fungua moyo mwanadamu. Fungua moyo mwanadamu, fungua moyo wako. Leo nitafungua wengi kupitia somo hili, nitafungua wengi. Nitafungua leo, nitafungua wagonjwa kupitia mtume wangu. Nitafungua watasa kupitia mtume wangu. Nitafungua, fungua moyo wako. Pepo zitacharuka kupitia mtume wangu. Fungua moyo mwanadamu upate kupokea. Fungua. Asante Yesu kwa sauti yako. Ninaamini utafungua. Sina wasiwasi eti hautafungua. Sina wasiwasi hata kidogo. Nina uhakika utafungua. Basi nijaze nguvu zaidi la kutoa neno lako na pia la kuombea watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Haleluya. Unaposhindwa kufungua moyo wako, hapo umeshindwa kumpokea Mungu. Sasa unaposhindwa kufungua moyo wako, sio mpaka ufungue moyo wako wakati wa furaha. Jifunze kufungua moyo wako wakati wa shida na raha. Hasa katika wakati wa shida. Hata kwenye maombi halali ni ipi? Maombi halali ni maombi ya kwenye magoti. Wakati nimempokea Roho Mtakatifu, au tuseme uamsho wa Roho Mtakatifu, wakati nilipokea uamsho wa Roho Mtakatifu mara kwanza kujazwa na Roho Mtakatifu, yani kufurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, siku nilionena kwa lugha, siku niliyotetemeshwa na Roho Mtakatifu ya mara kwanza, mimi Mtume Meshak nilikuwa kwenye magoti. Na wakati nilikuwa kwenye magoti, nyumba nzima nikajisi kama vile muna upepo mkali. Tetete mandakalas, ulimi wangu ukawa mzito sana, lakini pia ukawa mwepesi sana kama mpanga. Ni wakati nimekuwa kwenye magoti. Na hata wakati wa ndani wa wito wangu, Bwana hakuwa siwezi yani dhamiri safi ndani yangu hazikuwa zinaniruhusu nimuombe Mungu msamaha au nimuombe Mungu hitaji bila kufunga magoti. Hawezi ukawa Mungu nahitaji mtoto, nahitaji mtoto. Wakati unahitaji, shuka kwenye magoti, mlilie Bwana. Neno la Bwana linasema wakati unateketeza, tembea. Ninateketeza nguvu za giza, ninabomoa misingi ya ibilisi. Lakini hapa Paulo na Sila hawakukuwa wanateketeza, walikuwa wanamsifu Mungu. Watu wengi sana kwenye jaribu wataenda na wanaanza kuteketeza. Ninabomoa misingi ya ibilisi ambaye inanifuatilia. Ndiyo, sio vibaya, lakini elewa ya kwamba kumsifu Mungu inakuja ya kwanza. Katika sala la Bwana inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Vingine vyote sasa vinamfuata huyu Baba aliye mbinguni, jina lake litukuzwe. Yani jina lake, yani kwa yeye Baba, jina lake ambaye ni Yesu Kristo litukuzwe sana. Litukuzwe sana. Yani wakati wa shida, wakati wa raha, wakati, yani ilikuwa ni sala la Bwana. Ni sala ambalo tumefundishwa na Yesu Kristo kuliomba kila siku, kila, yani muda wote ule ambao tunahitaji, yani muda wote ule ambao tuna maombi ya kuomba. Tusikose kuomba pia ombi hili. Watu wengi hawaombi hili, lakini ni ombi la muhimu sana. Hata hapa kwenye Mlima wa Ukweli tunafunga ibada na sala la Bwana. Kuna wengine watafunga ibada na baadhi zingine maandiko, lakini jifunzeni kufunga ibada na sala la Bwana. Wengi ambao wana wito wa kiroho, wengi ambao wamefundishwa na Roho wanatambua jambo hili. Fungeni ibada na sala la Bwana, hata kufungua pia ibada, fungua ibada na sala la Bwana. Kuna nguvu katika sala la Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akatoa tangazo katika Ninawi yote kwa amri ya mfalme na wakuu wake, msiruhusu mtu yeyote au mnyama, makundi ya ng'ombe au wanyama wengine wafungwao kuonja kitu chochote, msiwaruhusu kula wala kunywa.
Huyu ni mfalme wa Ninawi, anatoa amri kuu kwa Ninawi nzima ya kwamba nyinyi watu wa Ninawi, kwa sababu Yona amekuja kutuambia kwamba Mungu atatuangamiza ndani ya siku 40. Acha tushuke kwenye magoti na tumlilie Bwana majeshi, labda anaweza akaturehemu. Ninawi ilikuwa ni nchi ambaye yani haimjui Mungu, lakini ilikuwa inatambua Yona ni nani. Hizi zimekuwa ni manchi za kimataifa. Hawa sio wana wa Israeli. Ninawi sio wana wa Israeli. Ninawi ni watu wa mataifa, lakini wakati Yona amefika wakasujudu. Na ndio maana hata pia wakati Yona ametoka ndani ya ile boti, wale mabaharia nao pia wakasujudu. Inatujulisha tena kwamba Mungu wetu ni mkamilifu wakati yuko ndani ya mtumishi wake. Anaweza kachekwa, anaweza kapigwa, lakini mwishowe Mungu wetu hakosi kuokoa kupitia mtumishi wake. Hakosi. Haleluya, nijaze nguvu o Yesu Kristo. Akawaambia wote hawa wasiruhusu, hata ng'ombe ilikuwa ndani ya kifungo, hata mbuzi ilikuwa ndani ya kifungo, hata kama walikuwa na mambwa, hata mbwa zao zilikuwa ndani ya kifungo. Walizifunga kabisa zote ndani ya kifungo. Siku tatu hazikuli, hazikunywi. Huyo ndiye kilio kitakatifu. Oh, pia tunapaswa tuelewe ya kwamba watu hawa, kwa nini nimeleta andiko hili? Ni kwa sababu watu hawa, cha kwanza, hawakuwa wanamjua Mungu. Tena cha pili, wanaletewa habari ya kwamba wataangamizwa. Watu wengi ndani ya kuangamizwa, utaangamizwa. Wengi wanaweza kudharau. Oh, wengi wanaweza, Mungu gani anaweza kaangamiza? Oh, lakini Mungu anaangamiza. Wengi wanaweza kuchukua hivi, na sio wengi ambao wanaweza kuchukua hatua ya kufunga tena ndani ya kuangamizwa. Wengi wanajua kwamba Yesu yuko njiani na anarudi. Unakuta mtu anasema acha nile dunia, bado Yesu hajarudi. Oh, katresa, upumbavu mtupu. Unakuta mtu anasema kula vyako kingali mzima. Oh, unaweza kukala vyako kwa siku moja na siku hiyo hiyo unafariki. Sasa umemkulia nani kama ukumlia Ibilisi? Upumbavu mtupu. Kula vyako na wanao mtafuta Mungu, sio ukingali mzima. Unapokula vyako na wanao mtafuta Mungu, wakati una 100 utabaki na $1 ili 99 wengine wapate kupokea zile dola 99. Wakati unakula na wanao mcha Mungu, wakati una chakula cha kukulisha wiki nzima, utajikuta umekula kwa siku moja, kwa sababu umesaidia wengine ambao walikuwa wana njaa. Hiyo ndio tekasa, huyo ndio Ukristo halali. Nitaenda kuwaombea ndugu wapendwa, ambao wote inaweza kuwa labda mnasumbuliwa na mateso na matatizo mbalimbali. Kama gisi Bwana aliongea, kwanza tayari ninaanza kuona kuna watu ambao mtafunguliwa. Ninaona wengi kabisa katetende kama moka, weka imani wewe mwanadamu, niko mahali hapa, niko mahali hapa. Weka imani yako, fungua moyo wako nipate kukufungua. Haleluya. Bwana, asante kwa sauti yako. Weka imani ndugu mpendwa. Weka imani we mama, tresale pras, unayesumbuliwa na matatizo ya mgongo, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani. Bwana leo atakufungua. No sema. Weka imani, unayesumbuliwa na tatizo ya kichwa, weka imani, weka imani, weka imani. Kuna kitu ulichowekwa ndani ya kichwa chako, Bwana atakufungua. Weka imani, weka kadirma setramae. Weka imani, unaye tatizo ya choo, weka imani, weka imani, weka imani. Trebatras lala. Weka imani wewe mtasa, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani. Aya, Bwana yuko hapa. Trematas. Weka imani kijana. Weka imani kijana. Unamtafuta Mungu lakini imani yako unauoga sana, una shaka nyingi. Ondoa uoga, ondoa shaka. Weka imani kupitia maombi haya upate kupokea nguvu katika utendakazi wa kiroho. Yesu Kristo, ninakualika mahali hapa, ninaita uso wako kama gisi unavyosema kupitia mdomo wangu. Wewe unaishi, e Mungu wangu, na wala sio mimi ambaye Bwana ninaponya, bali ni wewe ndani yangu. Sio mimi ambaye ninakemea, bali ni wewe Bwana ndani yangu. Weka imani mwanadamu, Weka imani, niko mahali hapa. Weka imani wewe unayesikiliza mtume wangu. Weka imani wewe unayepata neema ya kusikiliza sauti yangu. Weka imani nikufungue. Weka imani wewe. Weka imani. Treka tena maka selalir. Haleluya. Oh, sema kai. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, kai matras. Weka imani mwanadamu. Weka imani. Weka imani. Furahi, furahi, furahi ya kwamba tayari nimetenda. Furahi ya kwamba niko tayari kutenda. Furahi, furahi mwanadamu nitende. Furahi nitende. Furahi nitende. Preko. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyeshinda mauti, hete kasete na malalasi, ninaweka dada huyu mikononi mwako, ninaweka kijana huyu mikononi mwako, ninaweka baba huyu na mama huyu mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninang'oa udhaifu wote. Oh, tesa Bwana, ninaanza na huyo wa mgongo. Ninaamuru wewe unayetembea katika mgongo wake, ninakukemea, ninakung'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mara moja toka. Trisa tra. Moto ninashusha. Moto ninashusha. Trisa matra tra. Anayesumbuliwa na kichwa katika jina la Yesu Kristo, moto ninashusha. Te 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 te. Ninang'oa ndani ya kichwa, ninang'oa mokadrise wanayesumbua akili yake, oh, tresa wanamuiba maarifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbukumbu yake hakumbuki tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mokasetremai nitra, ninarudisha kumbukumbu yake. Wewe pepo, wewe pepo unayemfunga, wewe mikono unayemfunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakung'oa sekatre malalai. Oh, brekasi. Oh, ninasema na miguu, anayesumbuliwa na miguu, oh Yesu Kristo, miguu, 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 miguu kuvimba katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio ugonjwa wa kawaida. Oh, tresa, wewe sio ugonjwa wa kawaida. Ninaamuru nyoka, nyoka, nyoka na mikuli mbalimbali inayotembea ndani ya miguu hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafukuza, ninakemea, ninabomoa, ninabomoa, ninaangamiza, ninakimbiza. Oh, Bertai. Ugonjwa wa kisukari, wewe sio ugonjwa wa kawaida. Ninakulaani, ninakukemea, ninakufukuza. Wewe pepo ambaye umeleta ugonjwa huyo ndani yake, ninakuharibu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakung'oa, ninakuharibu. Moto ninashusha ndani ya tumbo hiyo. Oh, tresa. Moto ninashusha ndani ya mafafa hiyo. Tresa. Moto ninashusha ndani ya damu hiyo. Oh, tresa. Oh, tresa. Mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto ambaye unafungwa motrekai. Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto ambaye umeibiwa, trekai. Ninarudisha, ninakurudisha katika tumbo hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, metra, Bwana inafungua baraka za mama huyu. Awe mama kuanzia leo aitwe mama katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana hakika ninaona ushuhuda wake. Kuna siku atashuhudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mekai. Bwana niruhusu niendelee. Prime gadrasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Bwana majeshi, wale wote ambao wanashindwa na kukupokea, wale wote ambao mioyo imefungwa na ibilisi, ninafungua mioyo yao, ninafungua katika jina la Yesu Kristo. Ninashusha Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja ambaye anasikia maombi hii. Rese patenderkala tatai. Moto ninashusha katika jina la Yesu Kristo. Ninamimina upako ndani yao. Oh kadrese na mimina bidii vingine. Ninabadili akili yao. Kwa kuwa Bwana umebadili akili ya Sauli, ukampa akili za Paulo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuomba na kukusifu. Bwana niruhusu, please, niruhusu niendelee. Trebatras, ninasema na kila aina ya magonjwa. Uwe ni magonjwa unajificha wapi? Nyinyi mikuli mnatembea ndani ya mwili huo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto ninashusha, moto ninashusha, moto ninashusha. Ninakubomoa, ninakuharibu, ninakukemea, ninakuondoa, ninakung'oa. Rete te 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 te. Sedra mata. Moto, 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 moto. Ninashusha moto, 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 moto. Ninaangamiza. Sedra, madhabahu ya wachawi inamshikilia, madhabahu ya wachawi inamfinya finya. Ndoto chafu, njozi chafu, press ola prima taka. Ninabomoa, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekufungua mwanadamu, usiwe na shaka, usiwe na hofu, ila weka imani, weka imani ipate kuwa na wewe muda wote, ipate kuwa na wewe siku zote. Jaribu yako sio mbali, iko karibu na wewe mwanangu, usiogope. Jaribu mara nyingi wewe mwanadamu, elewa ya kwamba sio mbali, bali iko karibu na wewe. Uwe makini mwanadamu, ishi kwa akili kama ilivyoandikwa, uwe pole kama ua, lakini mwerevu kama nyoka. Uwe makini mwanadamu. Prema. Bwana nakushukuru.
Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu vizuizi vyote vya neno lako. Roho ya usingizi ambaye anaendelea Bwana kusumbua, ambaye anaendelea Bwana kumtesa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lese prekatara kamatai, ninaharibu, ninabomoa, ninakemea. Trepa. Mwanadamu uwe makini, oh, kadripai. Mwanadamu uwe hodari, fungua moyo wako. Trisesesese makai. Magonjwa yanayomsumbua, magonjwa yanayotesa, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninabomoa, ninang'oa asesesese, ninang'oa asesesese, ninang'oa lidre patas katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu na mfalme wangu, ninaamini umetenda na utatenda zaidi. Mo katrekai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ribrekasi mer saibre pai kai tridrikalaisa dramadraisa kalamadraisa. Nilichokitenda hapa nimekitenda kwa uhakika. Mo kadri ai, mimi Mungu sina mipaka. Ninafungua wengi kupitia mlima wangu wa ukweli. Ninafungua wengi kupitia simu ya mtume wangu. Ninafungua wengi pia kupitia channel ya mtume wangu. Uwe makini na neno langu na ulishike na mikono miwili katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ninakuamini ya kwamba yote ambayo Bwana umetenda na umetimiza na umeyakamilisha katika jina lako takatifu. Ninaamini utaendelea kuwa nao katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini hautawaacha na ninashukuru kwa sauti yako takatifu. Amen.